Simamia barabara niliyotengeneza ili ilete tija ya kutosha kwenye jamii inayonizunguruka. Na changamoto hazitokosekana kwa sababu binadamu macho yake yanatengeneza ushawishi kutokana na mtazamo anayekutazama. Kwa hiyo tunakutana na changamoto nyingi, lakini kwa sababu tunaamini Mwenyezi Mungu ndio kila kitu na anaweza akatuvusha kutoka hatua fulani kwenda hatua fulani, tunaamini tuko kwenye mikono salama ya Mwenyezi Mungu na tutaendelea kuwa salama kwa sababu tunamtegemea yeye. Watu wengi wananiombea sana dua sana kutokana na maradhi waliokuwa nayo, changamoto walizokuwa nazo. Wananiombea sana dua, ndio maana kila kukicha nazidi kupata mafanikio na kuruka vikwazo ambavyo vipo katika safari ya maisha yangu. Ni kwa sababu tu ninamtegemea Mwenyezi Mungu, na nguvu kubwa ni kuwasaidia watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi. Wanaishi katika mazingira magumu sana. Kuna mtu anakaa miaka 10, miaka 20, miaka 30. Lakini jana mkoani Mtwara nimeletewa mama amekula dawa, amebadilishia dawa zaidi ya mara mbili, na dawa alizobadilishiwa zimemweka katika mazingira magumu sana. Mtu mzima lakini ameshuka kama mtoto mdogo na amekuwa na madhara makubwa sana. Anakohoa sana, anashindwa kuhema sana, yani anahema sana, yani ukimtizama kama ni binadamu lazima roho iumie. Kwa nini mwanadamu mwenzako yuko katika mazingira haya? Na dawa hizi ndo tunaambiwa za kitaalamu, zimetolewa na wataalamu na zimepewa fursa pana sana kutokana na mitazamo ya wakubwa juu ya dawa hizi. Lakini kubwa zaidi ambalo ninaoliona mimi ni kipato. Wenzetu hata hii wanaotusaidia sasa, ugonjwa uliotuvamia sasa, wanawaletea mabilioni ya pesa, alafu wananunua dawa, wanawaambia nunueni dawa. Si msaada kama msaada tunaofikiria. Hili ndio tatizo kubwa la viongozi wengi barani Afrika. Wanaamini, wana mitazamo tofauti tofauti sana, lakini hasa hawajiamini katika kutafuta ufumbuzi wa matatizo.